Umewaita mwenzio yuko wapi?
Yupo ndani humu.
Mwite.
Kaka Allen. Kaka Allen.
Naam.
Baba anakuita, njoo.
Nakuja.
Yaani wewe unaitwa, ulikuwa ndani unafanya nini?
Kuna shughuli nilikuwa nafanya afu nilikuwa na appointment na mtu kwa hiyo. Kwani mazungumzo ni marefu sana au?
Eh, chuchumaa.
Sasa nini?
Nani akuletea kiti? Pumbavu. Nisikilizeni. Nilichowaitia mimi, nataka niuze hii nyumba. Nataka hapa mjini hapa mimi nitoke niende kijijini. Kila mmoja nitampa cha kwake kidogo kidogo, kila mmoja, ile mwanzie maisha na nyinyi. Sio, umenielewa?
Vizuri baba, yaani katika siku umeongea pointi leo, umeongea pointi kwa kweli. Hata mimi mwenyewe nimependa. Ile swala la kusema kwamba uuze nyumba unatugawanisha na wewe unaenda zako kwanza maisha mengine huko kijijini. Ni neno zuri kwa kweli. Yaani hapo tugawane, inawe kama unaenda kijijini uende ukafanye maisha yako mengine. Tu kukaa hapa tuna banana banana. Nyumba yenyewe hii yani tunakaa yani eti na wewe babangu kwa kweli.
Stop. Hapo siku nyingine kama una vitu vya msingi vya kuzungumza ni bora tukakaa kimya kuliko tu unaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu.
Wewe.
Mzee, yani mimi hapo kidogo yani nitakuwa tofauti kidogo labda na nyie. Inawezekana labda uelewa wangu mimi mdogo wa kuelewa au labda pengine labda sikuelewa mada vizuri, ni kiziwi, lakini kwa hii mimi nasema bwana hapana. Yaani kwa hii yani sipo pamoja na nyie. Yaani unauza nyumba yani kwa nini? Aliyakuwa mzee, kuna wazazi wako nje huko wanatamani wapate hata kibanda tu watoto wao wapate kulisi. Alafu kingine mzee, mimi natujua yani nyumba ndio nembo ambayo ya watoto ambao utakaowazaa. Yaani from nowhere tu unakuja unasema nyumba unauza. Mzee, kwa hiyo unapouza nyumba sisi tutakuwa katika hali gani? Yaani bado yani nipo njia panda sielewi yani kwa nini unauza?
Wewe nisikilize. Mimi nauza hapa, naenda kijijini, niende nikatengeneze makao mapya mengine kule.
Mzee hapana. Yaani mimi hapa ninachojua mzee wangu, yaani nyumba ni jasho la mama yetu sisi hapa sisi na wewe hapo. Kwa hiyo sisi watoto tuna haki. Tuna haki ya mali zote hizi. Yaani sisi ndo kama warisi. Sasa mzee unauza nyumba sisi tutakuwa katika maisha gani? Hizo
Wewe uelewi nini? Yaani kwanza uwe nembo kwenye nyumba yangu wewe. Mali niliyoitafuta mimi uwe nembo kwenye nyumba yangu. Sikiliza. Mimi hapa ninauza na naondoka. Nimeshawaambia kila mmoja nitawapatia kuanzia maisha.
Yani mzee, yani katika siku ambayo mimi labda nitakupinga mimi mwanao ni leo. Haiwezekani wewe ukaja tu ghafla, yani from nowhere tu ukaja ukatuambia sisi bwana hii nyumba bado tunafanya tunauza. Sasa hii inakuwa vipi?
We mpumbavu nini? Unipinge. Unipinge, umetafuta wewe nyumba hii? Umehangaika wewe?
Hata kama lakini kuna
Hakuna kama.
Yaani kakaangu, yani sijui unakukataa nini. Kubali hii mali iuzwe ili na wewe upate cha kwako, utaendeleza kakaangu kufanya maisha yako. Umeona? Wewe ushinde kutafuta kwa jasho lako kweli? Yaani sijui kawaje jamani. Yaani mimi shida kumuelewa.
We mwache huyu. Hata wapata hata 100.
Hela sio kitu sasa hivi. Yani
Basi wewe sikiliza, niambie, usiniumize kichwa mimi, nimeumiza kutafuta mimi. Wewe nitakupa hela za kuanzia maisha. Wewe utakoswa kabisa.
Baba, yani fedha sio kila kitu. Yani fedha huwezi kufanya vitu vyote hapa duniani.
We, hivi wewe unataka kunipangia mimi? Nakuuliza, unataka kunipangia? Angalia, kakako anataka kunipangia mimi. Pumbavu.
Yaani hapa mzee, yani hapa mzee, yani hapa iko sawa na sitokaa kulifumbia macho hili jambo. Yaani Yesu ya Mungu ananiona. Yaani katika hili utanisamehe bure. Sisi siwezi kukubaliana na ujinga kama huu. Yaani nasemaje? Yaani kama mimi nipo hai hii nyumba.
Yaani wewe ni nani? Nyumba nimetafuta mimi. Ha? Hapa ninauza kwa vyovyote vile.
Yaani nishasema hii nyumba haiuzwi.
Wewe utakuwa utafute kwa jasho lako, nyumba inauzwa kaka.
Yaani hapa
Wewe ni nani kwanza?
Umechanganyikiwa?
Unaongea hivyo wewe ni nani? Unaongea hivyo wewe? Utakula makofi sasa hivi.
Yaani
Wewe nini unaweza kutaka kuongea? Babu.
Yaani baba huyo mtoto wako.
Huyo kaka yako huyu. Kumbe mpumbavu eh? Sasa huyu hautopata hata hela.
Hivyo ama una akili kweli eh? Yaani sisi watu wazima tunakaa tunakusikiliza kwa makini na mzee wako eti nyumba iuzwe. Wama, ikiuzwa nyumba utaenda wapi? Yaani kuna watu huko nje wanakaa huko wanalala nje. Yaani hawana sehemu maalum pa kulala. Ni shida changamoto. Sasa Wama, yaani dada yangu umelogwa au siku hizi ushaanza kula madawa au siku hizi unavuta bangi wewe eh?
Sasa katika mabwege wewe ndio wabwege wa mwisho. Hapa ikichotakiwa yule mzee muda wote kwanza anaweza kukata moto. Sikiliza, mtu hapa anatakiwa auze ile nyumba tugawane pasi kwa pasi. Mimi nikabeti na wewe ukafanye mambo yako na unataka kwenda kubeti. Msimu wenyewe huo wa mpira. Sasa unakaa unang'ang'ania nyumba ya nini ya ulisi, utaenda kujenga ya kwako.
Unazungumza ujinga gani? Yaani unachozungumza unajisikia kweli? Eh? Ah, yaani ile nyumba ile ni ya mama yetu pamoja na baba yetu. Yaani wametafuta watoto wao. Kwa hiyo sisi tuna haki nayo tukiwa kama watoto. Sasa vuta picha tunauza. Mama yetu alipokuwa anajisikiaje? Ushakufikiria hicho kitu? Au unalopoka lopoka tu?
Alafu kaka, mzee mbona kaongea pointi sana? Inatakiwa tukubaliane na yeye, ile nyumba iuzwe, eh? Kila mtu akafanya maisha yake. Wewe unakaa tukung'ang'ania kwa hiyo nyumba kama tujazani kama vinjiti ndio nini?
No Wama. Hivyo wewe unajielewa sasa hiyo ndio kutenganisha. Sasa kwa madawa sasa hivi. Au sasa unavuta bangi Wama? Eh? Wewe gani ujinga gani Wama? Tena usiye tena kuongea kauli kama hiyo, sawa? Sasa nikiwa kama kaka nasema kitu kimoja. Kuna sehemu naenda hapa. Nikirudi naitisha kikao cha pili. Ajenda kuu hakuna ile nyumba kuuzwa. Hakuna mjadala hapa. Naenda. Nikutakia siku njema.
Yaani umeshaanza kunitosha huruma leo. Yaani nikiwa naongea hii mada ya wewe kunipeleka nyumbani kwenu, yaani unakuwa unaanza kunyong'onyea nyong'onyea kuchechea huruma eti. Kila siku kila siku promises zako za uongo, nimezichoka. Nimezichoka na nimezichoka tena. Wewe niambie kama una mwanamke mwingine.
Glory. Ina maana wewe uniamini? Haya. Kimfano labda nimemuoa nani? Eh? Yaani usifike huko Glory. Mimi yani kuna mambo tu ambayo yani kwenye familia yangu hatujaweka sawa Glory. Kama nikiweka sawa nakupeleka nyumbani. Kwani kuna kipi kigumu hapo Glory? Eh?
Nisikilize yale. Au mambo yako unaotaka kuweke sawa. Nipeleke kwenu. Nitambulishe unioe. Hayo mambo unataka kuweka sawa kila siku, miaka inaisha. Miezi inapita. Tuweke yote sawa. Kwa sababu nimechoka. Nimechoka. Wewe kama unanichezea ale uniambie.
Glory. Yaani kuna vitu yani najaribu kufanya ili tu nilinde tu mapenzi yetu. Yaani nisikuingize katika majanga fulani. Umeona? Glory, mimi familia yangu najua mwenyewe Glory. Mimi kwa wazazi wangu napajua mwenyewe Glory. Na ndio maana nafanya hivi yote ni kwa sababu tu ya mapenzi yetu, kudumisha mapenzi yetu yazidi Glory. Kama nikifanikiwa kuweka vitu vyangu sawa nyumbani, it's okay nakupeleka.
Nisikilize Ale. Nimekuchoka. Nimekuchoka, nimekuchoka tena. Natoa mguu wangu hapa leo. Naenda nyumbani. Sitaki kuona umenyanyua mguu wako ukaja nyumbani kwetu eti kidogo kuja kunifuata mimi. Nimezichoka hizo promisi zako za uongo za kunidanganya nitafanya nitafanya na ufanye. Wewe unajidai mjanja sana. Unanifanya mimi mtoto mdogo.
Tulia basi Glory, yani usifike huko mpenzi wangu.
Nitulie nini Ale?
Kwa hiyo umesema unataka kwenda nyumbani?
Ndio, nataka kwenda kwako. Nataka ukanitambulishe, sio kwenda kwako tu. Nataka ukanitambulishe kwa mzazi wako.
Sawa, tunaweza tukaenda tu, yani hamna shida, hamna changamoto. Tunaweza tukaenda hata sasa hivi ukitaka, tunaweza tukaenda mpenzi wangu.
Ale. Mbona unaongea hivyo?
Yani
Ale, mnamaanisha kula unanipeleka nyumbani?
Twende na kama utakuwa upo tayari, lakini tunaweza tukaenda.
Sawa.
Nyumbani. Ndio nyumbani. Kwa hiyo jisikie una amani, jisikie upo huru, jisikie kama upo kwako.
Yaani kiukweli mume wangu, niko na furaha, niko na furaha sana. Yaani siamini. Unajua maana siamini? Yaani kama vile naota. Babe. Yaani ile nyumba yote ile yote ni la kwenu?
Bwana, ni kibanda tu. Sio
Hichi ni kibanda au kasri?
Hapana bwana, vipi umepapenda?
Kikweli pazuri sana.
Basi.
Kwa hiyo hapa mnakaa ngapi?
Hapa tunakaa watatu. Mimi, mzee wangu na dada yangu. Ila kwa mazingira ninavyoona, mzee wangu yuko katika mazingira haya, ila sijui kama yuko wapi. Maana mzee wangu kidogo ni mtu ambaye kaingia hapa kwenye tukachukua kitu kusoma. Dada yangu hapa Nesi alikuwa hivi, maana yake ni mtu kidogo wa kuselela selela, yani mtu ambaye umetembeza sana. Kwa hiyo sijui hata hatari. Tupo kwako na wewe uko mtaani.
Kwa kweli mume wangu na furaha sana. Yaani katika zawadi ambayo umenipatia hii ya leo, yani nimefurahi sana.
Kwa hiyo karibu mdogo wangu. Ni mwai mwai. Ni mwai mwai mwenyewe. Ukijisikia kufanya chochote niko hapo hapo. Ni wewe razi kidogo maana nasema nataka niende hapo mara moja. Sitokawia. Kwa hiyo hautaboeka.
Sitaboeka mume wangu.
Sasa.
Ila tusichelewe.
Sawa.
Shikamoo.
Kaa. Mama, mimi sikujui mama.
Mimi hapa baba nimekuja na Ale.
Umekuja na Ale?
Ndio.
Aha. Ale umejuana juana kivipi?
Baba, mimi na Ale ni wapenzi.
Ni wapenzi? Naye kaanza. Yaani huyu kijana huyu. Na wewe tena sasa umekuja kutambulishwa. Wameletwa wengine ni saba, wewe ni wanane.
Yaani baba unamaanisha Ale ni unamjua mimi hapa ameleta wanawake wengine nyuma wamekuja kutambulisha.
Saba. Wewe sasa ni unakuwa wanane.
Oh my God.
Mama usili. Nisikilize kwanza. Ngoja kwanza niweke. Nisikilize. Ngoja nikae. Tuongee vizuri, nikuweke sawa. Aleni ni mtoto wangu. Lakini masuala yake kichwani ueleweke. Naona. Huyu mwanangu huyu amekwambia anaenda kule, inawezekana hata siku mbili usimwone hapa.
Inamaanisha baba Aleni wa wewe nyumbani? Baba Aleni ameniua, Aleni ameshaniua.
Sitaki mimi kuwa unanyanyasika kuteseka. Mimi mama, mimi naishi hapa.
Mimi mama nilitaka kuuza hii nyumba, lakini nilivyokuona sitaki mimi kuwa unanyanyasika kuteseka. Nimeona tu kwamba wewe mama uwe mama mjengo, hata mimi nikifa wewe uwe mama mjengo.
Glory. Fuate ndani.
Unanijua?
Yaani sijakuelewa, yani si
Nimekuambia unanijua?
Shit. Unaongea yani si bado najaribu kukuelewa kwa makini lakini si nashindwa.
Fanya mambo yako yale.
Yaani
Kwani nini kinachoendelea?